Na mwelekezi wangu anasema kwamba ipo methali ambayo ni muhimu kwake, kwa hiyo tusisahau. Wanasema kwamba bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi. Bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi, ndiyo mwelekezi wangu amesema hii ndiyo methali yetu ya siku. Kwa hiyo ndio kama hivyo tutakuwa tunafafanua baadaye kidogo katika taarifa zetu. Sasa moja kwa moja kuhusiana na yale yaliyopewa uzito siku ya leo ni kwamba Rais William Ruto ameagiza polisi kuchunguza madai kuhusu kutoweka kwa watu humu nchini kupitia visa vya utekaji nyara. Kiongozi wa taifa akitoa wito wa kutumiwa ipasavyo kwa haki za kidemokrasia amesema azimio lake la kukomesha mauaji ya kiholela bado ni thabiti. Rais amesema hatatikiswa katika wajibu wake licha ya kile alichokitaja kuwa uchochezi kupitia mitandao ya kijamii.
Eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma. Waombolezaji wamefika kumwaga Mama Anna Nanyama Wetangula, mama mzazi wa spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula. Lakini licha ya hafla hiyo kuwa ya huzuni, masuala ya kitaifa yaliangaziwa pakubwa na kuibua mihemko, hususan kuhusiana na visa vinavyodaiwa kuwa vya utekaji.
Your Excellency, even the abductions, sisi tuko na record, mimi nafanya na vyama vingi vya duniani. Kuna watu wanajiabduct ili wapate pesa kutoka kwa Amnesty International and other organizations that support civil societies.
Our children are getting lost, they're being abducted, wengine wanauawa. That's the position. We should not cover up the basic truth. Hata rais mwenyewe amesema kwamba utasimamisha hii maneno. Tunataka mambo ya abduction ifanye nini? Ikwishe.
Wakati muliua watu mkaweka River Yala, you are the regional commissioner in charge of abductions and murdering Kenyans. Wewe mwenyewe, shame on you.
Huku watu sita wakisemekana kutoweka, Rais William Ruto ameagiza huduma ya taifa ya polisi kuchunguza utata unaozingira kutoweka kwao.
And we have made it absolutely clear that any criminality must be investigated, whether undertaken by citizens or criminals or undertaken by the police. It must be investigated, and we must get to the bottom of any criminal activity in Kenya.
Ruto amesema kujitolea kwake kukomesha visa vya mauaji ya kiholela ni thabiti.
Na hatuwezi kurudi nyuma pale pale mahali Wakenya walikuwa wanapatikana ati kwa mito wameuawa. Wakenya sijui 30 na ngapi kule Yala, Wakenya sijui ngapi 20 na ngapi kule Tana, sijui wapi, sijui tuko na containers, Wakenya wanauawa wanapelekwa kwa National Park. That will not happen under my administration.
Akitambua nafasi ya ukosoaji katika mfumo wa kidemokrasia, kiongozi wa taifa alitoa wito wa uwajibikaji katika matumizi ya haki za kikatiba ambazo hazihitilafiani na sheria, matamshi ambayo yaliungwa mkono na viongozi waliohudhuria hafla hiyo ya mazishi.
And anybody in breach must live with the consequences of the law. And the law must apply not in a selective manner to keep everybody on the right side of the law. Because the rule of law is what underwrites our democracy.
The president guarantees security for all Kenyans. Everybody. And the government of Kenya also spends a lot of money to guarantee that security. And this means protecting, but also making sure those who violate face the law in accordance with the law.
Hususan wakati huu ambapo anakabiliwa na ukosoaji, rais amesema hatayumbishwa kutokana na kile alichokiita uchochezi kupitia mitandao ya kijamii dhidi ya ajenda yake ya maendeleo.
Kuna watu wengine wako huko kwa mitandao hawataki sana tuseme haya mambo, kwa sababu wanataka kuendelea tu kusema hakuna kazi inaendelea Kenya, hakuna kitu, fitina tu, oh story, Kasongo, Zakayo, sijui. Hiyo Kasongo ni sawa, ni wimbo mzuri sana ambaye ilikuwa inaendelea, so hiyo Kasongo tuendelee naye. Ile ya Zakayo pia si mbaya, kwa sababu kusanya ushuru ya kupeleka Kenya mbele, hiyo ni sawa.
Rais vilevile alielezea kile alichosema ni mafanikio yake makubwa, yakiwemo ulainishaji wa mtaala wa umilisi CBC, Kuajiriwa kwa walimu 70,000, uzinduzi wa bima mpya ya afya ya Taifa Care, ujenzi wa nyumba za gharama nafuu, pamoja na utekelezaji wa mageuzi katika sekta ya zao la miwa. John Jacob Kuria, Darubini.